Lakini pia mmesikia kwamba na sisi kwa sababu mashtaka yanasema kwamba mpango hasa huyo ambao wanasema ni viongozi wa serikali, at least kwa mjibu wa maelezo waliosoma leo, huyo ambaye wanasema alipangwa kudhuriwa ni aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Bwana Lengai Ole Sabaya. Sina haja ya kusema sana, wote mnafahamu kinachoendelea, lakini sisi tumearifu mahakama kwamba tutaita mashahidi wengine wengi, lakini kwa mahususi kabisa tutamwita Lengai Ole Sabaya popote atakapokuwa, kwa maana kwamba kuna kesi inaendelea, hatujui mahakama itaamua nini huko shauri linakoendelea. Kwa tumesema kwamba tumeomba kwamba tutamwita, atakuwa shahidi wetu, kwa sababu yeye ndo anasema kwamba alipangwa kudhuriwa. Kwa sisi tunafikiri ni vizuri mahakama huko juu ikaja kusikia kutoka kwake. Lakini pia tumearifu mahakama kwamba tunakusudia kumwita Inspector General wa Polisi Simon Sirro, kwa sababu alisikika akifanya press conference na kuna mambo aliyaongea ambayo kwa maoni yetu sisi ya kisheria ndani ya mahakama ni kwamba yale aliyoyaongea yanaendana moja kwa moja na statement ambazo washtakiwa wa kwanza, wa pili na watatu wamezikana na wamesema kwamba waliteswa. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kuna mambo ambayo pengine atatusaidia kama shahidi wa upande wetu kesi itakapokuwa imefika muda mwafaka.